Alhamdulillah.
Pole kwanza na matokeo.
Tushapoa, tushapokea.
Tuambie ni mchezo namna wa aina gani kama mchezaji, ugumu ulikuwa wapi?
Ugumu ametuzidi kwenye mbinu, ametufunga. Yeah.
Changamoto hasa ilikuwa nini? Mmeruhusu magoli, idadi kubwa ya magoli katika mchezo huu wa leo.
Changamoto ndio hivyo, wametuzidi kwenye mbinu, ametufunga.
Mwalimu alizungumza nini, ni kitu gani mpaka matokeo yamekuwa ndivyo sivyo?
Mwalimu alitaka sisi tushinde na alituandaa kwa sababu ya ushindi, lakini ndio hivyo matokeo yamekuja kuwa tofauti na tulichokitarajia.
Ukitazama michezo mitano ya mwisho mmepoteza michezo mitatu, nikiweka na huyu inakuwa michezo minne, mmetoa sare mchezo mmoja na mmeshinda mchezo mmoja. Aina ya matokeo haya kwenu kama wachezaji yanawaumiza kiasi gani na nini mfanye ili kuwa bora zaidi?
Yanatuumiza zaidi kwa sababu sio matarajio yetu kwenye ligi. Kwenye ligi si kuna kitu kingine tulikuwa tumekitarajia, lakini tunakutana na kitu kingine ambacho ni tofauti. Kwa hiyo cha kufanya ni kujipanga zaidi na kuhakikisha tunapata matokeo kwa mechi zinazokuja.
Kwa matokeo ya leo yanaleta taswira gani kwako kama mchezaji?
Yaleti taswira nzuri kwa sababu sio matokeo ambayo tumeyatarajia. Yeah.
Sasa unajipanga na mchezo ujao?